Wako uwe unachuja. Sawa? Uwe unachuja na mdomoni mwako. Mama umefeli?
Sijapata, tutashinda kuchuja kwa watoto.
Alhamisi mama, sawa? Alhamisi.
Na mimi mama huku.
Na wewe bado? Alhamisi. Sawa kina mama? Kwa hiyo jifunze kuchuja. Sio kuropoka ropoka tu kwenye mdomo. Hata kama kuna mambo yanakuumiza, lakini na wewe usitoe vya kuumiza. Jizuie kwenye mdomo. Chuja. Unalolitoa lichuje. Sema hili ninalolitoa, huyu mama Christian atajisikia vizuri. Hili ninalolitoa litamjenga mama Epi. Hili ninalolitoa litamuimarisha huyu mama mwenzangu. Hili ninalolitoa litamsababisha akue katika ulimwengu wa roho. Sio unakaa tu au hili nikitoa kwa mume wangu litamfanya mume wangu akae katika hali nzuri. Sawa kina mama? Sio unatoa toa tu, unatoa toa tu, unatoa toa tu ovyo ovyo. Mama, unapokuwa unakaa, chuja maneno yako mdomoni. Chuja kabisa, chuja kabisa. Kama unapochuja chai, vichembechembe katika chujio hivi kuna vichembechembe huwa vinapita. Ukiona vile vichembechembe bado vipo vimepita, omba Mungu. Mungu niondolee hivi vichembechembe vilivyobaki. Sawa? Maana kuna vichembechembe vinakuwa vinapita hata chai tukichuja, lakini kuna vichembechembe vinabaki. Kwa hivyo vichembechembe, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nisaidie, nisiwe kikwazo. Yaani mwingine kila akisimama tu ni kikwazo na wenzie. Maana hachuji kwamba hili ninalosema litakuwa linafaa au halifai. Hili ninalosema litamjenga huyu au litamuimarisha, hili litamuongoza, hili ninalosema kwa mume wangu, mume wangu atakaa vizuri. Sawa kina mama? Chuja, chuja, naomba Mungu akusaidie katika hilo. Mimi ndio hilo somo nilikuwa nalo. Karibu katibu.